Tarehe 9 za mwezi wa 4 za mwaka wa 2025, mwenye anapanda ku mic ndani ya groupe yetu ya Operation Autodefense ya wasimba moto wa Maimai, ni ndugu yenu le vrai patriote, la voix des sans voix, Mopepe ya Mboka, satellite ya wazalendo 10,000 volt. Amjambo, amjambo wa ndugu wote, amjambo wa ndugu zangu wa Kongomani wanaopatikana nje ya Kongo na wanaopatikana ndani ya Kongo. Nilitaka tu kuambia alerte, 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 alerte. Nilitaka kuambia fungueni akili, fungueni macho, fungueni masikio. Inchi iko fasi mbaya. Sud Kivu na Nord Kivu iko fasi mbaya. Kwa hiyo Wakongomani sehemu yote mnaopatikana, wasimba moto wa Maimai sehemu yote mnaopatikana, musikubali jina ya wazalendo. Ni jina la laana, ni jina la kuturudisha nyuma, ni jina la kutugandamiza, ni jina la kutubeba nchi. Sisi tunaitwa wasimba moto wa Maimai, les voyants combattants, les patriotes. Naomba munisikilize kwa makini sana, niko na ujumbe mzito ambao nataka niwaambie. Kitu ambacho kinatuma mimi ni baalerte leo, tunaingia mo periode ya balkanisation. Kitu kinafanyika Nord Kivu na Sud Kivu sio kitu kizuri. Mnaona gisi watu wanauawa Nord Kivu, mnaona gisi watu wanauawa Sud Kivu, precisement Goma na Bukavu, lakini serikali inafunga macho. Serikali haizungumuze chochote, serikali haisaidie chochote, hakuna ni renfort ni nini nini nini. Watu wanaendelea kufa, watu wanabaki mayatima, hawana baba, hawana mama. Hilo ni pigo kubwa. Message central pour les voyants combattants, les patriotes, les Simbamoto, les Maimai, naomba munifate kwa makini. Trop c'est trop, trop c'est trop. Mambo ya distraction muache. Kinachofanyika na Nangaa pamoja na Bertrand Bisimwa bana na timu lao lote nzima kinajulikana na serikali. Narudilia tena kusema kile kinaofanyika na M23 kinajulikana ku serikali. M23 na serikali wako na agenda caché, wako na maaccord satanique. Kwa hiyo sisi watoto wa nchi ambao tumejitoa maji, tumejitoa damu, tumejitoa kimwili, tumejitoa kiroho kwa ajili ya kupigania udongo wetu wa mababu, tusiegamie kuserikali. Waziri aliyetumwa ameficha agenda caché. Nimepata message d'urgence kutoka Kinshasa. Alikuwa ametumwa aje kuambia Wamaimai waache vita. Alikuwa ametumwa kuja kuwaambia mfungue njia, lakini kwa sababu alikanyaga udongo wa mababu alishindwa kuongea hiyo neno. Hata huyu Justin Bitakwira, hiyo ndio ilikuwa mission yake. Mission yake ilikuwa ya kuja kuambia les voyants combattants, les patriotes, wa Simba moto wa Maimai waache vita, wafungue njia.
Tuliwaambia huko nyuma, nomination ya Masunzu ni deja balkanisation. Nchi yetu iko na vita na wanilotique Wanyarwanda, ama huwezi kunommer Munyarwanda awe chef d'opération wa Nord Kivu na Sud Kivu. Ile ilikuwa ni kucéder directement udongo wa mababu, ni kupana nchi. Hicho tuliambia watu huko nyuma huko, watu walitutukana, watu walitukashifu, lakini ambacho sisi tunasema na kinatimia. Nous prêchons dans les déserts. Maneno tunayozungumuza sisi, tunayosema, tunaisemea mupori, mujangwa. Tungekuwa tunaisemea muwatu, wangekuwa wanaifanyia kazi na inapata majibu. Kwa sasa nchi iko fasi mbaya. Arrivée ya ex-président Nord Kivu ni balkanisation. Arrivée ya ex-président wa République wa Congo muardhi ya Sud Kivu na Nord Kivu, c'est déjà une balkanisation que nous voyons, kwa sababu tulitegemea msaada utoke serikalini, msaada mzuri ili watu warécupérer Bukavu, warécupérer na Goma, lakini serikali iko na agenda caché, iko na maaccords sataniques, les accords diaboliques, inasababisha kazi tunayofanya sisi hawaisapoti 100 kwa 100, wanasuasua, hawaipendi, wako mumamission, wako mumakope. Wazalendo, wapatriotes, wasimba moto, muwe angalisho, pesa iko njiani. Katikati yenu kuna watu walishatumiwa pesa na kuna watu ambao wengine watatumiwa pesa, wanataka kuingiza ugomvi wa sisi kwa sisi, maimai kumaimai, wapigane ili waprofite kupita, waprofite kufungua njia ya kutoka Bukavu kuingia Uvira. Alerte, alerte, alerte Uvira! Kuko watu wameshapokea ile pesa na kuko watu wengine wanasubiri hiyo pesa. Tunasema nawaambia, kama vile satellite, satellite inaona angani, satellite inaona ndani ya maji, inaona ndani ya udongo na kitu kenye kufichama. Hii neno nawaambia leo, muwe makini, musikalie distraction bumafranga ba mataxes, munikalie hapo Uvira tu, na hali ya Uvira sio nzuri. Tomate yenye kukomaa na tomate ya kuoza wati yake fasi moja. Ukitia tomate ya kukomaa na ya kuoza fasi moja, tomate zote zile zinaoza. Hamuwezi kuchanga, hamuwezi kuchanganyika. Nyinyi wa Simba Moto wa Maimai muchanganyika na FARDC, na mnajua FARDC inaoza, FARDC inauzisha nchi, FARDC ni batraîtres. Mukae pamoja, musiseme amukuambiliwa. C'est une message d'urgence pour vous, les vaillants combattants, les Simbamoto. Réveillez-vous, muamuke, muangalie kwenye munatoka na kwenye munaelekea. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Musiseme kama mkuambiliwa, fungueni macho. Wenyewe wako kumafront, wenyewe wako mumigini, fungueni macho. Munafikiria adui atatoka mbali na adui munakula naye sani moya. Waswahili wanasema hivi, panya nyiko munyumba njo inaita panya ya mupore. Vous travaillez ensemble avec l'ennemi, c'est un grand problème, ni tatizo kubwa. Mtapata échec, kesho mutachekwa, hamkufanya kitu. Message hii naiomba ifikie numéro 1 Amuri William Yakutumba, Bic Rouge, Bic de correction. Leo tuko na muita Yoshua mwenye alienda kusimamisha jua juu ya kupiga maadui. Message hii ni yako. Angalia gisi utakontrole vikosi. Ndani ya vikosi vyako muna maadui, na ndani ya wasimba moto mushakuwa maadui. Wanataka wapokee pesa, mupigane sisi kwa sisi, tupigane sisi kwa sisi juu adui apate nguvu. Sina mengi ya kuongea, ni hayo machache. Message centrale yangu ilishasikika. Atakayesikia ujumbe huu wa Mopepe ya Mboka, peperusha magrupe yote ya ulimwengu mzima, itembee kama vile risasi inavyotembea.